Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Mara baada ya mkuu wa idara ya habari ndani ya klabu ya soka ya Simba Haji Manara kusema kuwa amekuwa akiulizwa na kupata maswali mengi mengi kutoka kwa wadau wa soka hapa nchini kufuatia taarifa ya kuwa nafasi yake ndani ya klabu ya soka ya Simba imepata mtu mwingine. Hivyo Haji Manara alikuwa na mpango wa siku ya kesho Jumatatu kufanya press conference na waandishi wa habari kuweka hali sawa kuhusiana na taarifa hizo. Kufuatia na uamuzi wake huo mzito, Haji Manara amepata zuio kutoka kwa bosi wake Mohamed Dewji kuhusiana na mpango wake huo wa kufanya mkutano na waandishi wa habari. Haji Manara alikuwa na hiki cha kuandika katika ukurasa wake wa Instagram: bosi wangu amezuia press yangu ya kesho, na huyu ni mtu na mheshimu sana. Niwahakikishie nitaendelea kufanya kazi katika klabu hii ninayoishabikia sana. Sote sisi interest yetu ni Simba, hakuna kurudi nyuma. Wana Simba, tutimize malengo yetu. Vita yetu sasa tuhamishie kwa wabangu bangu na tuwaambie kwa sauti kubwa, we are Simba. Haji Manara siku ya jana aliandika ujumbe mzito sana katika peji yake ya Instagram akuambia kwamba mashabiki wa soka na wapenzi wa soka mbalimbali hapa nchini kuwa waandishi wanauliza Instagram, swali ni hilo hilo, magrupi ya WhatsApp ndiyo usiseme. Fanyeni subira, Jumatatu nitaongea na press ishara baada ya kesho kushauriana na familia yake. Hivyo Haji Manara siku ya leo alikuwa na mpango wa kushauriana na familia yake kuhusiana na press conference ambayo angeifanya siku ya kesho na waandishi wa habari, lakini kitu cha ajabu ni kwamba amepata zuio kutoka kwa bosi wake Mohamed Dewji kuhusiana na mpango wake huo wa kufanya press conference na waandishi wa habari siku ya kesho.